Chukua muda sana kufahamika hata kama ulikuwepo.
Nisipime. Yes, kwa nikawa nasikiliza, nasikiliza, nafuatilia, nikipata pesa nasema okay, acha nje tena. Acha nje tena. Sasa nikawa najikuta kuna vitu vingi naanza kuviona vinakuwa wazi. Na ikawa sasa ikaanza kunipa hofu ya vitu ambavyo nilikuwa navijua. Nikaanza kuona najua vitu vingi. PC yangu ilikuwa na mafundisho mengi, video zaidi kama 500. Kama zote nisisikize, haiwezekani. Yaani huyu tu peke yake ndo amepatia. Na watumishi mpaka wa nje huko na wasikiliza. By the way, mimi nilikuwa naamini katika watumishi ambao wana moto, yani mtu akisema nimeenda mlimani kuomba siku 40 nimekuja na ufunuo, I believe that is God. Vitu vya namna hiyo. Wakubwa kweli, yani ile nguvu nguvu. Sasa nikasema huyu, yani huyu kweli. Hawa ni wakubwa, wana huduma, wamekaa muda mrefu. Nikasema sasa niende taratibu. Nimsikize kwanza kabla sijajiassociate, maana atapata shida. Akishanichukua sasa itakuweje? Maana naelewa nikiwa na kitu cha namna hiyo, lakini namshukuru Mungu. Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ilikuwa inanishikilia kurudi tena kwa kweli. Hicho namshukuru sana Mungu, nikaendelea kujifunza, nikaendelea kukua. Sasa wakati anafundisha, kilichokuwa kinanitia moyo, alikuwa anasoma maandiko mengi. Papa andiko, anasema kwa nini mimi nilikuwa sijawahi kuona hichi kitu? Mbona Biblia imeandika kabisa Kiswahili? Mbona hapa hajasema kwamba amedownload from prayers? Hichi ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Sasa nikaanza kuwaza, kwani wengine huwa wanasomaje? Sasa hapo najishangaa mimi kwa nini sioni? Sio tu mimi kwa nini sioni, mbona wengine hawajawahi kuona? Alafu ni lugha ya Kiswahili kabisa, akisoma versions za Kiingereza, mbona watu wana versions za Kiingereza? Watu tunasomewa hata Biblia kwenye dini zetu kwa zamani, wanasoma pia version ya Kiingereza, lakini mbona naona huyu akisoma inakuwa in a different way kiasi kwamba maana inakuwa wazi zaidi. Hicho kanitia moyo kwamba this can be the true man of God. Na nikasema hebu acha nimfuatilie. Nikaingia kwenye akaunti zake za Facebook. Kilichonitia moyo ni kuona anahubiri. Kuna picha moja hivi amepost Facebook zamani, anamwombea mtu, ilikuwa ni sokoni, sijui Masaini huko kwenye vumbi kweli. Nikasema huyu ni mtumishi. Huyu kweli ni mtumishi. Anafanya hivi? Huyu adanganye watu. Yaani anamhubiri mtu mmoja hivi, watu wengine wako hivi. Hicho ikaniinspire, nikasema hapa kweli mtumishi yuko serious, hana kitu kingine. Kwa hicho ikaendelea kunitia moyo, na mimi ni mtu ambaye nimesali makanisa mengi. Kwa hiyo sioni shida kusali kanisa, afu nikatoka nikasema tayari nimeshasikia. Na nilikuwa naamini kwamba hakuna mtumishi ambaye anajua kila kitu. Yaani kila mtumishi atakuwa kuna mambo hayajui kama ujinga na kuna mambo anajua kama kweli. So for me to be good than them, lazima niwe nachukua kwa kila mtu kidogo kidogo.
Mzee wa cocktail.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiamini, lakini baadaye nikamshukuru Mungu.
Mzee wa cocktail.
Mafundisho yakanidumisha, nikawa naanza kuchambua maandiko, nikawa inspired. Siku hadi siku nikasema okay, as long as my plan is to live in Dar es Salaam, this will be the right place for me kujifunza. Na kiukweli nimejifunza hata kumtumikia Mungu kupitia Apostle Shemeji. Yaani of course kuna vitu nilikuwa navifuatilia, kuna account hizo kama mbili Facebook zake tofauti nafuatilia, naangalia, naangalia, naangalia. Huyu mtumishi ameanzisha vitu vingi. Kuna vitu ameanzisha hapa, kuna ameviacha na nini nini. Na nilikuwa natamani kujua kabla ya huduma ilikuwaje kwaje. Kwa kuna swali akielezea kabla ya huduma, mimi natamani kuzifuatilia ni nini. Lakini asante Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Apostle na mama, na kupitia huduma ya GFG na watu ambao tuko nao hapa, nimejengeka sana. Namshukuru Mungu sana kupitia mafundisho. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye natamani kusoma maandiko vizuri, yani niwe natembea kwenye maandiko nikiwa na ujasiri wa kumuelezea Mungu. Ni kitu ambacho sasa hivi ni halisi ndani yangu, na ndio maana nichukua hata muda kualika watu. Wakati tumehudhuria, pia ambaye ametoka hapa akawa ananiuliza baadhi ya maswali. Sasa nilikuwa nataka kumuonyesha kwamba na mimi sina hayo maswali, ila siyajui. Najua kama ile kujidefend, lakini asante Mungu kwamba nafahamu sasa hivi vitu vingi ambavyo vimeonyesha uhalisia wa wokovu ambao Kristo ameufanya ndani yetu, na mimi nimejengeka, tumeenda. Ndio maana hata kambi ya kwanza sikuja, nilihofu kwamba huko kambi huko ndio kuna association. Sasa I don't want this. Mimi nimehubiriwa na watu wa niseme tu wazi, wa Mashahidi wa Jehova, wana ukaribu sana. Yaani wana association kiasi kwamba yani unashangaa umeshachukuliwa. Mafundisho huko huko na ukaribu huko huko, anakupa na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nasema this is not good. Lakini asante Mungu, mimi sasa hivi nimejengeka, nafundisha watu kitu ambacho ni halisi na ni kweli.
Ni kitu ambacho kinanipa ujasiri kwamba hata kama kuna mtu akikataa, basi hii ndiyo kweli na hii ndiyo halisi. Kwa hiyo inanitia moyo na inanifundisha vitu vingi juu ya Mungu, imenipa kurelax juu ya maisha yangu. Kwa kweli namshangilia Mungu katika hayo yote. Mungu awabariki sana.